Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha vitisho, tafuta sera uuzie wananchi, tafuta mpango, tafuta ajenda, uzia wananchi wa Kenya. Wacha kutuuzia vitisho, wacha kutuuzia masharti. Wakenya wamechanuka, watajiamulia ni nani atakuwa kiongozi wa Kenya kutoka mdogo mpaka mkubwa, kwa sababu that is their right. And I want to tell the people of Kenya, this country is not going to be run on the basis of threats or blackmail or intimidation. This is a democratic country, and the people of Kenya will make their democratic choices openly, freely, without blackmail, without intimidation. And nobody is going to be a leader in this Kenya by forcing others or by threatening violence or threatening conflict. This is our country, 55 million Kenyans, and no single Kenyan has any power or authority to threaten the rest of the country. So, Mr. Kitendawili, you threatened people in 2017. You thought we were not going to have an election. We had an election even when you boycotted. After you boycotted the election, you came and blackmailed your way into the handshake government. I want to tell you, my friend, that is the end of blackmail, that is the end of threats, that is the end of the games you have played. This year, the people of Kenya are going to make their democratic choices, and I will not accept you to blackmail the country again.
Huyu rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kati ya wale wengine, ni yeye peke yake ameandikishana na Wakenya mkataba ya kuhakikisha kwamba hawezi turuka akiingia pale. Bwana asifiwe. DP amesign charter na kila county. Inamaanisha hawezi turuka. Inamaanisha si kigeugeu, sawa sawa.
Ile ulitusaidia ikafika mpaka Lorugum, ilisimama mahali mimi niliwachia. Tunataka wakiona watu wetu wako na wanyama wengi wanasikia vibaya, wanaanza wizi, na sababu tuko ugenini tunasingizia tu asikufika hapa Loima. Ukweli ama uongo?
Akwaar na abalar atamar nakithuruto akura. Nakithuruto akura, idongo ngirwa ngulu kidio. Edongo ngirwa ngulu kidio. Kijorokinit sua Ngatuk. Ani bocha kiram kigumamoi tataleutu Ngatuk. Alemari ekura Akuj. Kwa hivyo ikote neni, peyaka angolol kana. Kelipi, teting'a ngitunga ngulu. Eya MCA suli.
Yeye alikuwa prime minister. Kazi yake hapa Turkana iko wapi? To blackmail the country again.